Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Mtazamaji hujambo, na ni matumaini yangu kwamba hujambo na ubuheri wa afya. Muda mzuri kabisa kuweza kukuletea mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili yanakujia kupitia Star TV Tanzania. Karibu sana popote pale ulipo. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi ni muda mzuri kabisa wa kuungana na sisi. Kama ndio kwanza unajiunga, hii ni Star TV Tanzania. Karibu sana popote pale ulipo ili uweze kuungana na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo haya. Utaratibu wa leo,
Siku ya leo tutafunguliwa mkutano wetu na wimbo kutoka kwaya ya shule ya msingi na awali Gilgal. Mara baada ya wao kumaliza, basi kwaya ya shule ya sekondari Gilgal itasimama kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano. Mara tu baada ya wao kushuka, yule aliandaliwa kwa ombi siku ya leo ambaye ni Mwalimu Elliot Mwaikambo atasimama kwa ajili ya ombi ili kumkaribisha Mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo ambalo linasema Safina ya Wokovu sehemu ya pili.
Safina ya Wokovu sehemu ya pili. Mtazamaji, ndio somo ambalo siku ya leo linaendelea, na nikukumbushe kwamba una nafasi ya kushiriki na sisi pia kupitia nambari ya simu,
Nambari ya simu 0628 55 50 97. Hiyo ndio utakayoweza kutuma ujumbe wako kupitia njia ya kawaida au WhatsApp, nasi tutapata kusoma ujumbe wako mahali hapa.
kupitia kwenye mitandao ya kijamii pia ya Star TV Tanzania. Unaweza ukaingia kule kwenye YouTube channel ya Star TV, andika habari Star TV Tanzania kwenye Facebook, Instagram na vile vile Twitter. Unaweza ukapita huko na kuendelea kufuatilia matangazo haya. Asante kwa sababu umeichagua Star TV Tanzania. Karibu sana kuanzia sasa hivi. Jumbe chache za wewe ambaye umepata kushiriki na sisi. Ni naye Yared anasema yupo Busalala kule Chato. Anasema anabarikiwa sana na mahubiri ya wito wenye baraka. Naomba maombi yenu, amevutiwa sana na vipindi vinavyoendelea hapa Gilgal Njombe.
Amen.
Asante sana. Anaitwa Teresa, anaishi Dar es Salaam. Anasema anabarikiwa sana na kipindi cha wito wenye baraka. Anaomba tumuombee kutokana na matatizo ya kusumbuliwa na kichwa. Asante sana. Gerard Nziguye kutoka Kitahana Kibondo anasema anaendelea kubarikiwa na mahubiri yenu. Asante sana. Haya, anasema mbarikiwa watumishi wa Baba, nafuatilia kipindi kupitia Star TV Tanzania. Ujumbe huo unanifanya nihitimishe awamu ya kwanza ya kusoma ujumbe wewe mtazamaji ambaye umeshiriki na sisi. Una fursa ya kuendelea kufuatilia matangazo haya pia na kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ambayo punde tu mwenzangu Makrina ametoka kukutajia hapa. Basi naomba sasa nimuinue yule mwalimu wetu aliandaliwa kwa ajili ya ombi. Anaitwa
Elliot Mwaikambo.
Elliot. Naomba asogee hapa kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Baada ya hapo kwaya kutoka shule ya msingi Gilgal itakuja hapa, na baada ya hapo wimbo mkuu wa mkutano utafuata, na kisha mwinjilisti Andrew Chikwanda atakuwepo. Asante na karibu, endelea kufuatilia Star TV Tanzania.
Asante sana. Naomba wote kwa pamoja tusimame tupate ombi. Tufumbe macho tupate kuomba. Ewe Mwenyezi Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako ambao umeutenda juu yetu, kwa jinsi ambavyo umeendelea kujidhihirisha kupitia mafundisho tunayopata kupitia kwa mtumishi wako kila jioni mahala hapa hata asubuhi. Lakini ee Mungu wetu, tunaomba ukatusamee pale ambapo tunaenda kinyume na mapenzi yako. Na kikubwa sana jioni ya leo pia uweze kuongea nasi kupitia kwa mtumishi wako. Tuna imani kwamba hautatupungukia, kwani uko pamoja nasi, tukiombea wote katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Nilipozama katika tope la dhambi, kapotea kabisa machoni pa Bwana.
Kupoteza utambuzi mbele zake, kwamba sikumbukwi naye tena. Thamani alonipa nimeipoteza, najihisi mtupu tena kiwa narejea kwake, ndipo ninatambua ananikumbuka. Nilipozama katika tope la dhambi, kapotea kabisa machoni pa Bwana, kajihisi kupoteza utambuzi mbele zake, kwamba sikumbukwi naye tena. Thamani alonipa nimeipoteza, najihisi mtupu tena kiwa narejea kwake, ndipo ninatambua ananikumbuka. Amenikumbuka, kaniita kwa jina langu, amenichora katika vitanga vya mikono yake, nina furaha moyoni, maana Bwana wangu amesha nikumbuka, sasa ni salama. Amenikumbuka, kaniita kwa jina langu, amenichora katika vitanga vya mikono yake, nina furaha moyoni, maana Bwana wangu amesha nikumbuka, sasa ni salama. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni Kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Wito wenye baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana sana sana. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu awabariki sana. Kupitia mkutano huu watu wengi wanajitoa, wanatoa shuhuda zao, na wengine wameomba tuwaombee. Tutakuwa na siku maalum. Wale wote walioleta maombi yao, basi tutakuwa na siku moja ambayo tutaomba kwa ajili ya shida zao na mahangaiko yao na jinsi wanavyomtafuta Mungu, Mungu atende makubwa katika maisha yao. Haleluya! Kumbe wapendwa watazamaji wangu, Mungu awabariki katika maeneo yote mnaotusikiliza. Tunapata shuhuda, familia zinakusanyika, zinasikiliza neno hili. Wengine wanajifungia katika vyumba vyao, wanasikiliza habari njema. Mungu awabariki sana. Na kama tulivyokuwa na somo zuri linalohusu safina ya wokovu, safina ya wokovu. Na somo hili lilikuwa na upana wake, na tuliona na kutambua kwamba Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Na kwa sababu hiyo tunaona tabia ya Nuhu, alikuwa mnyenyekevu sana katika neno lake Mungu. Na matokeo yake katika kunyenyekea alikubali kuzitii sheria zake. Na tunaona Nuhu huyu alipata mafundisho toka kwa wazazi wake, toka kwa jamii iliyokuwa ikimzunguka katika kipindi kile. Na ndiyo maana wazazi kuonyesha kwamba mtoto huyu ni mtoto ambaye amelelewa katika misingi ya imani ya kumwamini Mungu mmoja, walimpatia jina mtoto huyo akiitwa Nuhu, maana yake atakayewafariji na taabu zao zote. Lakini maana ya Nuhu ni maana yake pumziko. Na pumziko katika maneno mengine ni Sabato. Nuhu kama mtoto alipewa jina ambalo wazazi wake waliendelea kutunza siku ya saba ya juma, na waliamini kwamba siku hiyo ambapo Nuhu amezaliwa, ambayo ilikuwa siku ya saba ya juma, ambayo ni siku ya Jumamosi kama tunavyoelewa katika lugha yetu, na wenyewe wakampatia mtoto huyo Nuhu, maana yake pumziko, raha, siku ya Sabato. Haleluya! Kumbe Nuhu ni neno ambalo limeibuka, maana yake pumziko, na wazazi walitoa jina hilo ni kwa sababu maalum. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu awabariki sana. Lakini tukaona kwamba kwa nini Nuhu alipata neema machoni pa Bwana? Ni kwa sababu tunaona jinsi gani Nuhu alivyokuwa mnyenyekevu katika neno lake Mungu. Aliamini katika neno na alikuwa akifuata kile ambacho Mungu anasema. Na ndiyo maana hata Mungu alipomwambia jenga safina, Nuhu hakulalamika, alikubali kufanya kile ambacho Mungu amempatia. Ni moyo wa unyenyekevu sana. Wapendwa watazamaji wangu, na Biblia inaendelea kuzungumza kwamba Nuhu alikuwa mkamilifu na mwenye haki. Nuhu alikuwa mkamilifu na mwenye haki. Sasa leo tunaendelea na somo letu kuangalia mtu aliye mwenye haki ni mtu wa namna gani? Kwa sababu yale ambayo Nuhu aliyokuwa nayo kama ni sifa, tabia zitufundishe na sisi tunaoishi katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Wapendwa watazamaji wangu, tunaishi katika kipindi cha siku za mwisho. Tunaishi katika kipindi cha siku za mwisho, hivyo lazima tuige tabia ambazo zimejitokeza kwa wale wote waliomwamini Mungu kama Bwana, kama muumbaji wao, kama Nuhu alivyomwamini. Kumbe tabia zake zile tuziige, kwa sababu zitatusaidia katika kuishi katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni nani? Tunaangalia katika kitabu kile cha Zaburi 1 pale mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria. Angalia sasa haya maneno sasa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya, haleluya! Mwenye haki ni mtu ambaye anajiepusha na uovu, anajiepusha na dhambi, anajiepusha na mabaya, lakini ni mtu ambaye anatafakari sheria ya Mungu. Anapokwenda kulala anasema, je, katika sheria ya Mungu, katika amri za Mungu, katika mausia ya Mungu, maagizo ya Mungu, nimekengeuka wapi? Na anapogundua upungufu wake ananyenyekea akisema, Bwana, naomba unisamehe, mimi ni mwanadamu. Unajua Daudi, ndio maana Mungu anapendezwa na Daudi. Daudi alikuwa akitafakari usiku na mchana sheria ya Mungu, na anapofika mahala amekosa, anamuomba Mungu msamaha akisema, mimi ni mwenye dhambi.
Wapendwa watazamaji wangu, hivyo ndivyo ilivyo. Mwenye haki anatafakari sheria ya Mungu. Wapi Mungu nimemkosea? Wapi Mungu nimekengeuka, nimekwenda nje ya mapenzi yake? Kumbe wapendwa watazamaji wangu, tunapoishi katika kipindi hiki cha siku za mwisho, hebu tutafakari sisi tunaojiita Wakristo, tunaomwamini Mungu, tunayojiita Wakristo, tutafakari ni mahali gani ambapo tumekengeuka? Ni mahali gani tumeziacha sheria za Mungu? Ni mahali gani ambapo tunaona kabisa hapa neno la Mungu linasema, lakini sisi tumekuwa mbali? Kwa sababu Roho wa Mungu anafanya kazi ndani ya mioyo ya kila mtu. Dhamiri ulionayo ni Roho wa Mungu anasema ndani yako kwamba Bwana, wewe umeacha sheria zangu, unazini, unaiba, unafanya uongo. Lakini pia mpendwa mtazamaji wangu, kitu ambacho kimewakumba walimwengu mzima ni sabato yake. Tafakari juu ya sabato ya Mungu, siku ya saba ya juma, kwa sababu ni moja ya amri ya Mungu katika sheria zake zile alizozitoa katika mlima Sinai, amri 10. Usisahau hapo wapendwa, na mimi nasema hivi nikikaza, kwa sababu najua jicho la shetani limekodolea mahali hapo, na anatamani kwamba aende na watu wengi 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 jehanamu. Kumbe mtu mwenye haki anakubali kutii mapenzi ya Mungu. Nuhu alikubali kutii mapenzi ya Mungu yote, pamoja na sheria zake na amri zake na sabato yake, kwa sababu jina lenyewe linamdhihirisha kwamba yeye alikuwa na jina hilo, likimdhihirisha kwamba ni pumziko baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi na vitu vyote, akapumzika siku hiyo. Haleluya! Haleluya! Katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 17 anasema njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikae njia yake huhifadhi nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, tukubali kujitenga na uovu, kujitenga na dhambi, kujitenga na mabaya ambayo dunia sasa imechukulia kama kitu cha kawaida. Unajua wapendwa watazamaji wangu, hiyo ni kweli. Ukiangalia dunia hii jinsi ilivyo, watu unajua kipindi cha Nuhu maovu yaliongezeka sana. Kila mtu akiona mwanamke anajichukulia anavyotaka yeye mwenyewe. Uzinzi ulitapakaa kipindi cha Nuhu. Na leo hii uzinzi umetapakaa katika ulimwengu mzima huu. Watu wanajichukulia wanawake wanaowapenda. Kila mtu anaacha ndoa yake ambayo Mungu amempatia, anachepuka anachepuka anachepuka. Uzinzi alafu umekithiri kiasi kikubwa sana, mpaka ushoga umeingia. Yote hii ni maovu ya Sodoma na Gomora, maovu mabaya sana. Na ndio maana tunasema hizi ndio siku za mwisho. Siku hizi ni za mwisho sana. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, Biblia inaposema kwamba mtu mwenye haki anajitenga na uovu, anajitenga na uovu, maana yake anaheshimu amri za Mungu, anaheshimu sheria za Mungu, anaheshimu neno la Mungu. Huyo ndio mtu mwenye haki. Sasa unasemaje mimi mtu mwenye haki, nampenda Yesu, nampenda Kristo, lakini unakataa moja ya sheria ya Mungu na unatafuta maneno ya kisingizio kwamba nimeokolewa kwa neema. Neema haituongozi kutenda mabaya. Neema haituongozi kuvunja sheria ya Mungu. Neema haituongozi kuvunja sabato ya Mungu, haituongozi kamwe. Bali neema inatuongoza kutii sheria za Mungu, maagizo yake, neno lake, amri zake, sabato yake. Neema lazima tuongoze hivyo. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ndivyo mtu mwenye haki. Na ndiyo maana katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16 Mungu anatutaka turudi katika mapito ya zamani. Katika kitabu kile cha Yeremia 6 mstari wa 16 Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu. Njia kuu ni sheria za Mungu, ni amri za Mungu, ni maagizo ya Mungu. Hiyo ndio njia kuu, kwa sababu Mungu mwenyewe aliiandika hiyo. Kumbe maneno yote katika Biblia ni kujaribu kuzielezea hizi amri 10 ambazo Mungu amezitoa. Kumbe amri 10 ni njia kuu.
Sasa ndio anasema Bwana anasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Ndio maana mahubiri yanakuja kwetu watu wengine, kwa sababu adui amewajaza viburi, wanakataa kufuata njia ya Mungu. Wanakataa kufuata njia ya Mungu na wanasema hatutaki. Lakini Bwana asifiwe, kupitia Roho wake Mtakatifu anaingia ndani ya moyo wa mmoja mmoja kuweza kubadilisha nia yake. Kubadilisha nia yake. Upendo wa Mungu wa ajabu sana. Kumbe tunahitajika sote tuje katika njia kuu, tuje katika amri za Mungu, tutapata raha. Tutapata raha wapendwa, nataka niwaambie tutapata raha. Na ndiyo maana hata jina la Nuhu maana yake ni raha. Jina la Nuhu maana yake pumziko. Jina la Nuhu maana yake ni Sabato. Ndio maana yake. Sasa tunaporejea katika njia ya kweli, njia kuu, njia ambayo Mungu ameiweka kuzitia amri zake na maagizo yake, wapendwa watazamaji wangu, tutakuwa tumemkimbia adui huyu wa neno la Mungu ambaye ni Shetani. Kawaida Shetani hakuangalii wewe umevaa nini, sura yako ikoje, umepaka mafuta ya aina gani. Yeye anaangalia, je, huyu nifanye nini? Avunje sheria za Mungu? Avunje amri za Mungu? Hiyo ndiyo ajenda na kusudi kubwa la Shetani. Haangalii mambo mengine, ni sheria, kwamba wewe na kuhitaji uvunje sheria ya Mungu. Sasa mpendwa mtazamaji, sisi Mungu ametupa akili, ametupa dhamiri safi. Sasa tena ametupa neno lake. Hili neno hili ndilo litusaidie kukimbia hila zote za yule mwovu, kama vile Nuhu alivyomkimbia, kwa sababu alitii mapenzi ya Mungu, akapata neema machoni pa Bwana, akapata neema. Mungu akapendezwa na Nuhu katika kizazi kile kiovu. Na leo hii wapendwa, dunia imechafuka. Mungu anatafuta watu wake walio waaminifu. Ndio sauti hii inakuja kwako na kwangu kwamba tulete mabadiliko makubwa. Haijalishi una cheo kiasi gani, haijalishi una mamlaka kiasi gani. Mpendwa mtazamaji, mwangalie Nuhu. Usifikiri mradi ule aliokuwa nao Nuhu ulikuwa ni mradi mdogo. Uliajiri watu wengi. Uliajiri watu wengi kutengeneza safina ile. Safina kubwa yenye uwezo mkubwa wa kuingiza matembo, matwiga, mafarasi, ng'ombe na kila aina ya mnyama. Usifikiri kitu kilikuwa kidogo hicho. Na wala safina hilo haikujengwa na Nuhu peke yake, aliajiri watu. Maana yake Nuhu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha na mali, lakini hivyo Nuhu hakuvijali, hakuviangalia, bali alisikiliza sauti ya Mungu. Alisikiliza maagizo ya Mungu na amri zake. Anataka afanye nini? Alinyenyekea. Ndivyo wapendwa watazamaji wangu, tunaoishi katika dunia hii leo, tuna vyeo, tuna mamlaka, tuna pesa, tuna vitu vingi ambavyo tumebarikiwa na Mungu. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, omba roho ya unyenyekevu kama Nuhu. Haleluya! Omba roho ya unyenyekevu kama Nuhu. Tupilia madaraka yako, tupilia mapesa yako mbali, bali mwangalie Mungu anasema nini kwako. Watu wanaona aibu. Watu wanaona aibu. Anasema kweli, Sabato ya siku ya saba ya juma Mungu aliandika kama amri yake ya nne. Ni kweli kabisa jamani. Lakini mbona nina cheo kikubwa katika nafasi nilizo nazo katika kanisa, katika serikali, katika shirika. Watu watanionaje? Si watanizomea? Si watanizomea? Je, mpendwa mtazamaji, unayesema maneno hayo, ndio hao walikuumba? Ndio hao walikuweka katika dunia hii? Hakuna. Mfuate Yesu, mfuate Mungu, msikilize yeye aliyekuumba, aliyekupa kibali, na yeye ndiye anatamani akupe uzima wa milele. Haleluya! Anatamani aweze kuishi pamoja na wewe milele zote. Wale unaowaonea aibu, Mpendwa mtazamaji wangu, watapotea kama makapi, watayeyuka, hautawaona tena, hutawaona tena. Lakini kama wewe ukamwangalia Yesu, ukaangalia neno lake, ukatunza amri zake, ukatunza sabato yako, una heri mpendwa, una heri. Siku ya Yesu atakapokuja utakuwa katika wale watakaookolewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mungu alimwagiza Nuhu kujenga safina. Alimpa ramani ya ujenzi wa safina. Katika kitabu kile cha Mwanzo 6 mstari wa 13, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wamejaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Pamoja na dunia. Unajua wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Wala huwezi kumfananisha na mtu na awaye yote. Mungu ni Mungu. Na ndio maana nasema kwamba mawazo yake si mawazo yenu. Kama vile mbingu na nchi zilivyo tofauti, ndivyo Mungu alivyo tofauti na mawazo yetu. Kama Mungu ametoa maagizo yake, kama Mungu ametoa sheria zake, ametoa amri zake, ametoa sabato yake, wewe mwanadamu ambaye ni udongo tu, wewe unastahili kutii na kuheshimu maagizo yake, kwa sababu hekima yako ni ndogo, uwezo wako ni mdogo, lakini Mungu mwenye maarifa yote, mwenye uwezo wote, yeye ndiye amekupa kitu hicho, wewe ni kutii. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya! Kumbe Mungu alimwagiza Nuhu kujenga safina. Na hata katika kitabu cha Ebrania 11 pale mstari wa 7 anasema kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu, na katika habari ya mambo yasiyoonekana bado. Unajua watu wenye busara, watu wenye akili, watu wenye kutafakari mambo makuu wanafikiria vitu visivyoonekana. Haleluya! Haleluya! Unajua hata aliyegundua redio, aliyegundua umeme, aliyegundua ndege alitengeneza fikra kwanza kwamba nitatengeneza kitu kitakachoelea angani. Kitakachoelea angani. Ni kitu kabla hajakiunda, lakini alitengeneza fikra kwamba ninaweza kutengeneza kitu kitakachoelea angani. Ninaweza kutengeneza simu itakayoweza kuongea na watu mbalimbali duniani. Kumbe mawazo yanakuja. Mawazo yanakuja. Ndivyo Nuhu, vitu visivyoonekana, kwa sababu amepewa maagizo na Mungu, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Hakiwezekaniki. Lakini kwa sababu alijua ni sauti ya Mungu, japokuwa haiwezekaniki, alimwamini Mungu wake, akakubali na kutii na kusema, Bwana, nitafanya kama unavyotaka. Haleluya! Akasema nitafanya kama unavyotaka. Anasema kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Haleluya! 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 Wapendwa watazamaji wangu, hebu tuchukue tabia za Nuhu, kumkubali Yesu hata kama mambo yasionekana. Inawezekana kwamba unasema hivi, kweli mimi nikiacha kuabudu visanamu kweli nitamuona Mungu, sitamuona Mungu? Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Basi wewe tii kile ambacho Mungu anasema. Haleluya! Tii ambacho Mungu anasema, utajiponya nafsi yako, hata kama kwako kwenye akili yako haingii vizuri, lakini maadamu ni neno la Mungu, litii na kuliheshimu. Wala usiogope wanadamu ambao ni kama maua, ni kama majani, ni kama upepo. Leo wapo, kesho hawapo. Watu tumeona walikuwa maarufu, wamepita na umaarufu wao umepotea. Kumbe hatupaswi kuogopa mtu kwa ajili ya neno la Mungu. Neno la Mungu lazima lisimame na uliheshimu, na ndiyo maana Mungu anasema Anasema ukinionea haya kwa ajili ya neno langu, basi na mimi nitakuonea haya katika ufalme wa mbinguni. Maana yake atakuacha, utapotea. Kanisa ni safina iliyojengwa na Yesu. Haleluya! Kanisa ni safina iliyojengwa na Yesu. Sasa Nuhu aliambiwa leo hii kupitia injili ya milele, kanisa la Mungu linasimama kupeleka hekima, maarifa, ujuzi kwa ulimwengu mzima. Ndio maana Mathayo 16 mstari wa 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Unajua hii sentensi watu wengine inawachanganya kwamba Petro ni mwamba, eti Petro ni mwamba. Hapana. Pale soma vizuri maneno yake, anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu mimi Yesu. Yesu ndiye mwamba. Yesu ndiye mwamba. Na ndiyo maana yeye alishinda na anaendelea kushinda, na hakuna mtu awaye yote atakayeweza kushindana na Yesu kamwe. Yesu ni mshindi, na ndio maana anasema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kumbe kanisa limeanzishwa na Yesu mwenyewe, kwa sababu kupitia kanisa tunapata hekima, tunapata maarifa, tunapata ujuzi, tunasikia neno lake, tunasikia maagizo yake, tunasikia sheria zake. Kanisa limebeba sheria za Mungu, limebeba maagizo ya Mungu, limebeba neno lake Mungu. Na katika kitabu cha Matendo 20 mstari wa 28 anasema hivi, anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu aliolinunua kwa damu yake mwenyewe. Unajua kanisa limenunuliwa kwa damu ya Yesu. Ndio maana Yesu anaona wivu watu waliopewa dhamana, watu waliopewa dhamana kulitunza kanisa wanapokengeuka. Biblia inasema wewe ni sawasawa kama kahaba, wewe ni sawasawa kama malaya. Unaacha maagizo ya Mungu, sheria zake, amri zake, alafu unawafundisha watu isivyo nje ya neno la Mungu. Yesu hana furaha na hilo. Hana furaha na hilo. Na ndio maana unaposoma katika kitabu cha Ufunuo, anasema ni sawasawa na mwanamke kahaba. Anaacha mke wake, anaacha mume wake, anasikiliza wanaume wengine. Sasa wapendwa watazamaji wangu, tumesikiliza kama kanisa, tumesikiliza wanaume wengine kiasi gani? Turudi tufuate sheria za Mungu. Turudi tufuate njia kuu. Turudi tufuate amri za Mungu, kwa sababu Yesu hatafurahia pamoja na sisi. Kwa sababu hata Yesu anasema, wale watu wanasema, Bwana tuliponya kwa ajili yako, tulipona kwa jina lako, tulihubiri neno kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako. Anasema mimi siwajui ninyi mtendao maovu. Kwa nini? Walikataa sheria ya Mungu, kwa sababu maovu yanapimwa kutokana na sheria ya Mungu. Haijalishi umevunja Sabato au umekuwa mzinzi, wewe umevunja moja, wewe ni sasa umevunja zote. Sasa ona jamani, angalieni wenyewe. Angalieni wenyewe. Na mimi nasema hivi kwa sababu moyo wa Roho wa Mungu ananisukuma kwamba tuambie ili tupone nafsi zetu. Haleluya! Tuponye nafsi zetu. Pendwa mtazamaji wangu, Mungu wetu anatuhitaji. Kumbe kanisa lazima lilishwe. Lilishwe, wale waliopewa kuwa waangalizi walilishe kanisa, wasilishe vitu ambavyo havimo katika Biblia, katika maandiko matakatifu. Wewe unabatiza watoto wachanga wakati Biblia imekataa. Imekataa jamani, wala hamna katika sehemu yoyote. Anza mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, hautakuta kitoto kichanga kimebatizwa. Hakuna jamani, hakuna. Ila ni ubunifu wa wanadamu wajanja wanaosukumwa na hila za yule mwovu. Wanasukumwa na hila za yule mwovu.
ili kupotosha maneno ya Mungu, kwa sababu daima shetani yeye yuko kwa ajili ya kupotosha neno la Mungu. Mungu anasema wanangu, ili muwe na akili nzuri, muwe na uwezo mkubwa, muwe na akili timamu, mjue kupambanua jema na zuri. Alafu muwe na afya, sio kila siku mnaumwa umwa. Mungu akatupa chakula bora, hiki mle, hiki mle, mahindi, viazi, karanga. Hivyo Mungu ametupatia maharage hayo yote, Mungu ametupatia mtama, ametupa Mungu mchele, mpunga huo Mungu ametupatia. Hivyo kuleni, kuleni. Sasa watu waliopewa dhamana ya kusimamia kanisa wanaongoza watu kwamba muwe mnakula panya, muwe mnakula pusi. Sasa jamani, oneni nyinyi wenyewe, wakati Biblia katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11 amezungumza mambo ambayo Mungu anataka yaandikwe. Watu wengi wamepata magonjwa ni kwa sababu wamekula vitu ambavyo Mungu amevikataa. Mungu amevikataa. Uliza daktari, uliza wataalamu, nguruwe ina magonjwa mangapi? Ina magonjwa mangapi? Lakini hao waliopewa dhamana ya kuliongoza kanisa wanawaambia watu kula hata huyo kitimoto, wakati Mungu amekataa. Sasa wapendwa watazamaji wangu, haya ndio maneno yaliyomo katika Biblia, wala sio siri, ila sisi tubadilike, kwa sababu tunataka kuokolewa kama Nuhu alivyookolewa na watoto wake. Na leo katika kizazi chetu, kanisa lake Mungu ambalo Mungu anataka lilishwe, maanake lifundishwe mambo mazuri yaliyomo katika Biblia na si nje ya Biblia. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Katika kitabu kile cha Ufunuo 1 mstari wa 10 na 11 anasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Na siku ya Bwana, wapendwa watazamaji, ni Sabato, ndio siku ya Bwana. Wala usije ukasema ni siku nyingine, hakuna, ni maneno. Soma katika Biblia utaona siku ya Bwana yenye heshima ambayo Mungu alichagua ni Sabato. Sasa nalikuwa katika roho siku ya Bwana, yani Sabato, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smyrna, Pergamo na Thyatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Maana yake maneno ya kweli, maneno ya kweli, injili ya kweli, habari njema, amri za Mungu zipelekwe na kufundishwa kwa makanisa saba katika vipindi tofauti tofauti, toka kipindi cha mitume mpaka kipindi chetu hiki tunachoishi leo, ambacho ni kipindi cha mwisho cha Laodikia, kanisa la Laodikia. Tumekuwa na mafundisho hayo. Kumbe Mungu anamwelekeza Yohana kwamba yaandike, lakini yapelekwe kwenye makanisa saba katika vipindi tofauti tofauti mpaka kipindi chetu cha mwisho. Kipindi chetu cha mwisho. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 19 anasema makanisa ya Asia wawasalimu Akila na Priscilla wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lilioko ndani ya nyumba yao. Bwana asifiwe sana. Unajua haya maneno yanatuelekeza sasa kwamba wakati mwingine tuwe na makanisa ndani ya nyumba zetu. Tuwe na makanisa ndani ya nyumba zetu. Tengeneza wewe na familia yako na watoto wako na mke wako na wageni wako, kuwa na kanisa ndani ya nyumba, kwa sababu mahali hapo malaika wa Mungu hushuka. Hushuka. Wewe unachokifanya ni kuomba, imba, mshukuru Mungu kwa matendo yake aliyoyafanya kwa ajili ya familia yako na watoto wako. Omba msaada kwa Mungu. Bwana, sisi wanadamu tuomba msaada, utuongoze katika njia, katika dunia hii iliyopotea. Soma neno la Mungu pamoja na familia yako. Hata kama ukaweka utaratibu kwamba kila siku nitasoma asubuhi nitasoma sura moja, jioni nitasoma sura nyingine. Wapendwa watazamaji wangu, mnapojadili na watoto wako kwamba watoto, mmeelewa nini katika sura hii?
Kila mmoja akachangia, malaika wanafurahi na kupeleka habari njema katika kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya! Haleluya! Wanapeleka habari njema katika kiti cha enzi cha Mungu. Kumbe makanisa lazima tuyaweke, tujiandae kumpokea Yesu, kwa sababu hatutaokolewa kwa makundi, kwa madhehebu, kwa jumuiya. Tutaokolewa mmoja mmoja. Tutaokolewa mmoja mmoja. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, tunapokaa na watoto wetu na familia zetu kumlilia Mungu na kumwomba Mungu asubuhi, jioni na usiku, basi hapo ndipo tunakaribisha malaika kuwa pamoja nasi. Mungu ni mwema sana, atakuangazia kwa sababu Roho wa Mungu unapomkaribisha atakufunulia mambo mengi yaliyofichika, ataulanisha moyo wako ulio mgumu, atakuonyesha njia ambayo watu wengi wameipotea. Mungu atakuonyesha kwa sababu umejinyenyekeza kama Nuhu. Na ndio maana Nuhu anapata neema machoni pa Bwana, yeye na watoto wake. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, Mungu atusaidie sana. Lakini familia zetu ni safina ndogo kama kanisa. Haleluya! Na hiyo tutaipata Mwanzo 6 mstari wa 18. Nuhu pamoja na watoto wake, Nuhu pamoja na familia yake walitengeneza kanisa dogo na Mungu akawakubali. Bwana asifiwe sana. Lakini pia katika kitabu cha Rumi 16 mstari wa 4 pale anazungumza kitu cha pekee sana. Rumi 16 mstari wa 4 anasema hivi, naomba tuangalie katika kitabu cha Rumi 16 pale mstari wa 4. Rumi 16 mstari wa 4 anasema hivi, Rumi 14, naomba fungue hata Biblia yako huko mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza. Haleluya! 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 Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Rumi 16 mstari wa 4 anasema hivi, nisalimieni Mariamu aliyejitaabisha. Mstari wa 4 anasema waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa liliomo katika nyumba yao. Liliomo katika nyumba yao. Wapendwa, kumbe unaweza kutengeneza kanisa katika nyumba yako, ukakubali kutunza sabato vizuri, ukafanya ibada vizuri, alafu siku ya sabato pia ukaweza kukusanyika na watunzaji sabato wenzako, familia mbalimbali, ili uendelee kufundishwa neno la Mungu, ili uweze kujinyenyekeza mbele za Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, kwa sababu anasema msiache kukusanyana, lakini kanisa dogo linahitajika. Na katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 19 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 19 anasemaje? Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 19 anasema hivi. Unajua na nyie teknolojia ina shida. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 19 anasema hivi. 19 anasema makanisa ya Asia wawasalimu Akila na Priska, wawasalimu sana katika nyumba yao, katika nyumba yao. Wapendwa watazamaji wangu, oneni sasa, kanisa linaweza kufanyika ndani ya nyumba, mkamtukuza Mungu, mkamshukuru Mungu kwa mambo makubwa anayoyatenda katika maisha yenu. Kumbe tunapofanya ibada ndani ya nyumba zetu sisi na watoto wetu, tunajiandaa kuja kwa Yesu, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya! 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 Lakini mwisho wa mambo yote, mwisho wa mambo yote, waovu wote ambao wamekataa kwenda utaratibu kama Nuhu alivyofanya, alivyoishi, tabia zake na maisha yake. Sasa Japokuwa wamesikiliza neno la Mungu, wamesikiliza maagizo yake, wamesikiliza habari njema, wamesikiliza kwa wazi kabisa kama mikutano hii kwamba Mungu anawataka watii amri zake na neno lake, basi bahati mbaya sana Biblia inasema waovu watapotea, wenye kiburi watapotea, ingawa ni huzuni mbele za Mungu. Na Biblia inasema kwa sababu ya kupotea waovu, wabaya ambao Mungu aliwaumba kwa makusudi maalumu, lakini shetani amewajaza kiburi, amewajaza majivuno, na wameendelea kukaidi, hawataki kufanya mabadiliko, hawataki kufanya mabadiliko na kutii sheria za Mungu. Basi Biblia inasema hakuna njia, watapotea milele, na mbingu itakaa kimya kwa ajili ya upotevu wao. Kimya, huzuni. Malaika mbinguni wanaona watu ambao waliishi duniani hawataonekana tena, hawataonekana tena. Ndio mwisho wa maisha yao. Ni sawasawa na thamani ya udongo, ni sawasawa na thamani ya mbolea. Watapotea, hawataonekana tena. Hilo ndio jehanamu la moto. Jehanamu la moto ni kupotea kwa mwenye dhambi asiwepo tena. Anasema Mwanzo 7 mstari wa 4, 21, 23, kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku ya 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kitambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuwa katika nchi kavu. Mungu ni Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, ndivyo hali hii hii itakavyorudi katika siku za mwisho, baada ya injili ya milele ambayo inapita kwa nguvu ya ajabu sana, uwezo wa Mungu. Sasa ndivyo baada ya hapo mambo yote yatatimia. Katika kitabu kile cha Ufunuo 2 mstari wa kwanza anazungumza pale, anasema kwa malaika wa kanisa la Efeso lililoko Efeso andika haya, ndiyo anenayo azishikaye hizo nyota 7 katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara 7. Yesu ambaye anasimamia kazi ya injili ulimwenguni kote anazungumza hivi. Sasa angalia mwisho wake. Injili ya milele imepita, umeonywa kwamba utunze sabato ya Mungu, hutaki. Mwisho wake ni nini? Wapendwa, si kwamba tunatishana, hapana, ila tunaelimishana ili tuchukue hatua. Ndio maana neno linasema tujifunze na tutende. Tujifunze na tutende. Tunaposikia neno la Mungu ni kufanya mabadiliko haraka sana. Kufanya mabadiliko haraka sana. Wapendwa, katika kitabu cha Ufunuo 21 pale mstari wa 7 hadi wa 8 anasema hivi, yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Nani hapendi kuwa mwana wa Mungu wapendwa? Nani hapendi? Nani hapendi kuishi pamoja na muumbaji wake? Nani hapendi? Sote tunapenda, ila adui yetu ni shetani. Na leo tunapofanya mahubiri haya ni kupangua mipango yake, njia zake, mikakati yake, hila zake, ili sisi tuokolewe, kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu anapenda kuishi na muumba wake. Sasa mpendwa mtazamaji, lakini Biblia inasema bali waoga, mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndio mauti ya pili. Sasa mpendwa mtazamaji, hapa anajaribu tu kukueleza wachawi, waabudu sanamu. Angemalizia tu zile amri zote 10. Biblia inadonoa donoa ili ikurejeshe kama fuata hizi haya maneno unayoyaona yapo katika kitabu cha Kutoka 20, ndio utapata waabudu sanamu kule Mungu anachukia, wanaovunja sabato Mungu anawachukia. Unaona? Sasa mpendwa mtazamaji wangu, na pia katika mstari wa 27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge na yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Haleluya! Ninawaalika wote wa Tanzania, Wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika wote, hebu sasa tukubali kuchukua tabia za Nuhu. Tutii sheria zake, amri zake, neno lake, sabato yake, siku takatifu ya ibada. Twende kanisani mafuriko. Twende kanisani mafuriko, kwa sababu tunamwendea Mungu wetu, hatumwendei mwanadamu. Tunamwendea Baba yetu aliyetuumba, aliyetuagiza hilo. Na kama ikiwezekana, tupindue maeneo yetu ya ibada, tutunze siku ya Sabato, siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, na kufuata yote ambayo Baba yetu ametuambia. Tuna heri na tutaokolewa. Haleluya! Wangapi wanasema kwamba Yesu nisaidie nijenge tabia za Nuhu. Mungu awabariki. Naomba tusimame tupate kuomba. Haleluya, haleluya. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, utukuzwe Baba, utukuzwe Mfalme, utukuzwe mwenye enzi. Tunakushukuru Baba kwa kutufunulia kupitia kitabu cha Mwanzo mambo makuu na tabia ambazo Nuhu alikuwa nazo. Ebu Baba, kwa neema ya pekee utujalie kupitia Roho Mtakatifu tuyafuate mapenzi yako, amri zako, sheria zako, sabato yako, tupate kuokolewa siku ile utakapokuja mara ya pili. Wote tuseme amina katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na wakati mwema wakati ukifuatilia matangazo haya. Asante kwa sababu umeweza kutenga muda wako na umefuatilia tangu mwanzo mpaka sasa hivi tunaelekea kufikia tamati. Makrina, bila shaka somo limekwenda vizuri.
Amina.
Naam, naam.
Yeah.
Karibu sana.
Ndio ilikuwa somo la Safina ya Wokovu sehemu ya pili. Naamini kila siku vipindi vinavyoendelea, mtazamaji popote pale ulipo unaendelea kubarikiwa, na hii inazidi kuwa ni mbegu njema moyoni mwako na unazidi kufanya maamuzi. Wakati unaokubalika ni sasa.
Basi fanya maamuzi sahihi wa kabla mlango wa rehema haujafungwa, ndivyo ambavyo Makrina anasema. Haya, ninazo jumbe chache za wewe ambao umeshiriki na sisi. Ile nambari yetu ya simu ipi kabla tujaendelea?
Nambari ya simu ambayo unaweza kutuma ujumbe wako ni 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wa kawaida, pia tuma kwa njia ya WhatsApp, tutaweza kusoma hapa kama Dickson anavyofanya.
Basi kwa upande wa ujumbe wa kawaida ninao ujumbe wa kwake, anaitwa Aniseta, anatokea mkoa wa Kagera, anasema hongera na kazi ya Mungu kwa mnachokiongea, mko sahihi sana. Anasema kabisa, kweli kweli, hongereni na kazi ya Mungu wapendwa, mbarikiwe sana.
Amina.
Amemaliza kusema hivyo. Anaitwa Maureen Daniel kutoka Manyara, anasema tunashukuru sana, chakula kizuri kutoka kwenye Wito Wenye Baraka. Amemaliza kusema hivyo. Na ujumbe mmoja wa mwisho ni kutoka kwa John, haya, kutoka Moshi kule, anasema kwaya imemgusa moyo kwa kweli, Mungu awabariki. Ndivyo ambavyo tunahitimisha ngwe ya pili ya kusoma ujumbe wako mtazamaji.
Amina.
Asante sana kwa sababu umekuwa na sisi tangu mwanzo na sasa hivi tunaelekea kuhitimisha matangazo. Makrina,
Usiku mwema.
asante na wewe pia. Na mtazamaji, kwa heri, tukutakie usiku mwema na karibu wakati ujao.
Asante.
Kwa heri.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake,